Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Kusah ameachia wimbo bwana Cheusi, moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuleta shida sana, lakini watu wengi pia wameshindwa kujizuia, wakatoa pia maoni yao. Lakini pia nimesikiliza mistari kwa undani zaidi, nikasema Mwana HAS_BILLION sina budi kumfahamisha kuhusiana na hili ambalo Kusah amelifanya. In short ni kwamba Kusah ameamua kutunga wimbo ambao ni wa kijembe kwa Mose Iyobo, na wote ambao wamesikiliza najua kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akazungumza, na Mose Iyobo pia ameshindwa kujizuia, ikabidi na yeye pia aweze kufanya jambo. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita Mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kumkaribisha kwa ajili ya kuweza pia kuungana sisi kwenye hili. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho Kusah amemfanyia Mose Iyobo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko na mrembo wangu hapa ambaye pia nadhani ameusikiliza vizuri. Of course, kama hujasikiliza basi hapa tuna details zote kwa kile ambacho Kusah ameweza kukifanya. Umeusikiliza wimbo vizuri, umeona alichokifanya Kusah.
Of course.
What is your take? Kwa sababu pia Mwana HAS_BILLION angetamani kuweza kufahamu what is your take.
Sijajua kama ni kazi, umaarufu au kitu gani. Unaona eh? Lakini kama ni swala, mimi sidhani, ujue ile inaenda kuwa kama swala la kifamilia eh? Yaani ukijaribu kuangalia hiki ambacho kinaendelea ni kama maswala ya kifamilia, unaona eh?
Ndio.
Sasa sidhani kama maswala ya kifamilia yanafaa kuwekwa kwenye jamii, unaona?
Yeah, okay.
Kwa hiyo kwa Kusah yeye kuimba, kama ameimba kama mziki it's okay, lakini kama amekusudia seriously kumuimbia Mose mpaka akasema sijui maneno aliyoyaongea, sidhani kama ni nanili nzuri.
Ndio.
Kwa isitoshe wao wanaume, unaona eh? Kama wanaume kuna vitu ambavyo wanaweza wakakaa chini na kuviongea, yani ile kiume vikaisha, unaona eh?
Ndio. Okay.
Kuliko kuwekeana mipasho nini vitu hivi.
Mwana HAS_BILLION bwana, ni kwamba Kusah straight amemwimbia Mose Iyobo. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo ukipata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo kwa undani zaidi unaweza ukafahamu. Na watu wengi wanasema kwamba ni wimbo ambao ameuimba kwa ajili ya Mose Iyobo kulingana na vitu ambavyo vimeimbwa mle ndani. Cha kwanza, ukipata nafasi ya kuweza kuitazama cover yake ni kwamba ameweka picha ya mtu ambaye anacheza, yani mchezaji. Kuna baadhi ya watu wanamuita mnenguaji, dancer kwa lugha nyingine. Na of course tunafahamu ya kwamba Mose Iyobo ndo dancer ambaye anafanya vizuri by this time around, na mpaka sasa hivi anajiitaga famous dancer.
Of course, and he is.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ni dancer. Lakini pia kitu kingine ambacho amekifanya Kusah, ametokea mtu ambaye ana rangi nyeusi, yani mwili wake ni mweusi.
Na licha tu ya kuwa mwili mweusi, wimbo pia ni cheusi.
Kusah wimbo pia ni cheusi ya.
Yeah.
Na tukija kutazama uhalisia ni kwamba hata kama ni creativity, possibility kubwa zaidi, kwa sababu kuna kaugomvi ambako kanaendelea hapa katikati, atapelekewa tu Mose Iyobo hata kama singekuwa ameimbiwa yeye.
Yeah.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha watu waseme kwamba ameimbiwa Mose Iyobo ni kasauti. Mose Iyobo anaongea bass?
Ana sauti, of course ana sauti ndogo, lakini ni kutokana na maumbile. Kila mtu hujua ana maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu, yes, ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nayo.
Yeah, sio bass, si ndio?
Kwa hiyo haongei ways kama yako.
Anaongea sauti
Anaongea sauti ya kawaida aliyobarikiwa.
nyororo.
Hilo umesema wewe.
Najaribu kuzungumzia kile ambacho Kusah amekiimba.
Okay.
Yeah, of course kwa Mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kusikiliza vizuri, najua unaweza ukawa umesikiliza kile. Lakini pia kama umeisikiliza ama umesikiliza wimbo ambao ameweza kuimba Kusah straight kabisa, unaweza ukawa unajua kwamba ilikuwa ni kijembe ambacho alikuwa amekituma moja kwa moja kwa Mose Iyobo. Naomba kwanza labda Mwana HAS_BILLION asikilize at least kidogo kile ambacho alikuwa amekiimba Kusah, ili aweze pia na yeye kutuambia.
Cool.
Kudisi we umeweza vipi? Maneno ni mengi na hicho kisauti nyororo, sikuja niimbe we ukatike ndombolo.
Mwana HAS_BILLION, unaweza ukasikia kile ambacho Kusah amekizungumza. Hebu twende kwenye uhalisia, kwa sababu Kusah anasema kwamba Yeye sio mtu wa kwenda kwenye redio na TV halafu kumzungumzia mwanaume mwenzie.
Kudisi, yes.
Na ukiangalia of course Mose Iyobo ndo mtu pekee ambaye Mwana Has_BILLION alitoka nyumbani kwake akaenda mpaka kwenye redio na TV na online TV kupitia Wasafi Media, akawa amefanya exclusive interview na mrembo mwenye sauti yake Diva.
And hapo kuna kitu ambacho umesema alitoka nyumbani kwake akaenda. By the way, je, kama nimeitwa nisifanye kazi kutokana na kile ambacho kimetokea?
Ulitoka nyumbani kwako ukaenda, yes. Na of course najua kwamba Diva alimuita, na Diva alimuita kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa hana budi kuitwa.
Yes.
Kwa hiyo alitoka nyumbani kwake akaenda kwenye TV na radio. Ndio maana Kusah anasema kwamba mimi sio mtu wa kutoka nyumbani na kwenda kwenye TV na radio. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia najua Mwana Has_BILLION atakuwa amevisikiliza. Lakini pia
Alafu anakwambia basi ngoja niimbe, we ucheze ndomboro.
yeah, na ukiangalia hapo pia unaweza kuona kwamba alikuwa na mjibu ama anaimba kwa ajili ya Mose Iyobo. Mose Iyobo ndo dancer, ndo mwenye uwezo wa kucheza. Nadhani Kusah hawezi kucheza pia kama Mose Iyobo.
Halafu kuna kitu nawaza hapa Bili, kama mwanamke, unaona? Kuna kitu nakiwaza. Mose amezaa na Aunty Ezekiel, lakini pia Kusah amezaa na Aunty, unaona?
Ndio. Yeah.
Lakini licha tu ya kuzaa bado wako pamoja, wako kwenye mahusiano, unaona?
Ndio.
Unaruhusu vipi mwanaume uliyezaa naye, baba wa mtoto wako, kwa sababu mtoto anaishi, unaona?
Ndio.
Mtoto yuko pale. Siku atakuwa ataona hivyo vitu, ataona like mama alikuwa wapi kuzuia hivi vitu. Unajua kuna nanili
Inawezekana tu kwa sababu kila mmoja na namna anavyoweza kuamua.
ni kweli, lakini kuna ile namna.
Lakini pia huu ni ugomvi wa wanaume, usahau.
Ehe.
Ni Mose na Kusah. Kwa hiyo sometimes huwezi ukauzuia.
Sasa hatakiwi unaongea na mwanaume wako like Kusah, sihitaji hiki na hiki na hiki bwana, achana nayo, kausha.
Ndio.
Unaona kuna kitu aliandika anti, nilimuelewa sana kwenye Insta story yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Akasema like ni muda mwingine ni mara mia zaidi kukaa, yani kuwa mtulivu kuliko kuongea ongea, unaona, na kuacha vitu vipite. Nikaona like yes, huyu ni mwanamke.
Mwana Has_BILLION, mambo ni mengi, lakini ndo hivyo bwana, ugomvi wa Kusah na Mose Iyobo umefikia hapo, yani imefikia hapo. Kuna kitu ambacho pia Mose Iyobo amekifanya kwa ajili ya Kusah.
Ndio?
Ni moja kati ya mambo ambayo ni lazima nitakusogezea hapo baadaye kuhakikisha kwamba nayo unayafahamu kwa undani. Lakini ningetamani kabla kuondoka, sababu najua pia wewe utakuwa umesikia na utakuwa umeona, nimsikie pia mrembo wangu hapa kwa upande wake yeye. Unahisi huu wimbo ambao ameuandika Kusah ni wimbo ambao unaweza ukakaa on trending kwa kipindi kirefu, ama pale ambapo kiki na ugomvi wao utakapokuwa umeisha unaweza pia ukaisha?
Nadhani hiyo ndo pointi.
Kazi yetu sisi Mwana Has_BILLION ni kuendelea kusogeza karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update hizi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.